Ninene maneno machache yaliyo katika kitabu cha Waamuzi 15, Waamuzi 15 na Waamuzi 15. Waamuzi ni kitabu cha Judges 15, from verse number ni 14 to 29. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele. Walipokutana naye, ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu yake mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Praise the name of the Lord. Huyo ni Samson ambaye neno la Bwana linasema ya kwamba Wafilisti walimkasirisha. Chapter 15 yote inasema ya kwamba alikuwa amechumbia msichana, lakini baba ya msichana, wakati Samson alikuwa anataka kumwendea, baba ya msichana akamchukua akamuoza kwa mtu mwingine. Samson akakasirika na akaweza kuchukua bweha ambao walikuwa 300, akawafunga wawili wawili, alafu akawaachilia kwenye gano ya Wafilisti, na gano yao ikachomeka, na Wafilisti wakakasirika sana. Ndio walimwendea Samson na wakaweza kumshika wakamfunga, na wakaweza kuteremka na yeye wakaenda mpaka mahali hapa tunasema panaitwa Lehi. Wakati walifika pale, kuna ule mpango walikuwa nao juu ya Samson. Mpango wao ulikuwa ni kama vile ameifanya gano yao, na wao wamfanyie hivyo. Praise the name of the Lord. Lakini mahali tunasoma neno la Mungu linasema ya kwamba wakati walifika pale, nguvu za Bwana zikashuka. Amen. Zile kamba walikuwa wamemfunga nazo zikayeyuka, zikawa ni kama zimechomwa, na neno la Bwana linasema ya kwamba zikakatika, zikaanguka mikononi mwa Samson. Praise the name of the Lord. Leo nataka nitangaze maneno machache ya kwamba kila aliyekufunga kifungo chake kimefika mwisho leo, na kamba zake zimekatakatwa leo. Amen. Mtu ainue mikono afanye hivi, sema niko huru. Sema zimekatakatwa. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema ya kwamba hapo alichukua mfupa wa punda na akaweza kuanza kuwapiga wale ambao walikuwa wamemfunga. Bwana apewe sifa. Kutoka leo vita imebadilika. Wale walikuwa nafikiria watakupiga, ni wewe utawatwanga na uwamalize. Hey, hey. Mtu aseme yes. Praise the name of the Lord. Yaani Mungu anakupatia ushindi dhidi ya maadui wako. Lakini mkitoka ni wewe ulikuwa umefungwa. But mlipoendaenda nguvu za Bwana zikashuka juu yako kama vile zimeshuka asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. Amen. Hizo nguvu ambazo Mungu ameachilia zimekatakata minyororo yote. Bwana asifiwe. Na sasa maadui wako tabani, maana utawala wao umefika mwisho. Kitu kingine, Waliokuwa wametuma mapawa zao, si tumesema back to the sender. Hallelujah. Sasa kile walikuwa wametuma kwako kinaenda kwao na kitafanyika kwao in the name of Jesus. Inua mkono, shout Jesus. Jesus. Bwana asifiwe. Wakati Samson alikuwa anapigana hiyo vita, neno la Bwana yasema ya kwamba kuna mahali palifika. Amen. Kwa sababu ya kupigana vita sana, akasikia amechoka alipowashinda hao Wafilisti. Na wakati alisikia amechoka, natafuta hiyo verse 2. Amen. Ni verse number 18. Niweke kuanzia 18 tuendelee hapo. Kisha akaona kiu sana, akamuita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Hey! Yaani maadui wa imani. Lakini Mungu akafanya nini? Akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hilo jina la mahali pale likaitwa Enhakore, hapo hapo katika Lehi hata hivi leo. Ha? Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Ciugo iria ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ, mimi sihubiri, ni neno la kinabii ninatolea watu wake. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao Mungu anasema mmepigana vita sana mpaka mnasikia mmechoka, na mahali umefika unashindwa, Ngai, nikilemewa hapa itakuwa namna gani? Na vile umenitoa mbali. Samsoni alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba umetupatia ushindi kubwa sana, lakini sasa saa hii nimeishiwa na nguvu, na vile ninasikia Mungu, ninaweza nikaanguka kwenye mikono ya watu hawa ambao ni maadui wa imani. Wafilisti, mahali utasikia Mfilisti ni mwabudu miungu ama mtu ambaye anatoa sadaka zake kwa madhabahu zingine. Lakini akamwambia Mungu, naomba ya kwamba ufanye kitu. Biblia inasema Mungu akapasua mahali. Praise the name of the Lord. Amen. Geukia mwenzako mwambie Mungu atapasua mahali. Mwambie hapo unaona hapana njia, mwambie Mungu atapasua mahali. Praise the name of the Lord. Mungu alishuka, sio malaika. Bible inasema ni Mungu mwenyewe alishuka akafanya nini? Akapasua mahali. Alipopasua maji ikatoka, na Samsoni akanywa yale maji. Hallelujah. Bible inasema roho yake ikarudi na akapata kuburudika. Sasa sikia neno la kinabii. Samson kiu yake ilikuwa ya maji. Kiu yako ni nini? Mahali Mungu atapasua patatoka kile ya wewe unahitaji. Ĩ nĩ mũranyita andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Samson kiu yake na shida yake ilikuwa ni maji, lakini labda kiu yako na shida yako ni pesa, labda kiu yako na shida yako ni amani. Mahali Mungu anaenda kupasua patatoka kile ambacho unahitaji, maana kuna vita umepigana na Mungu anaona hauna nguvu tena. Haleluya! Neno la mwisho ni hili, Mungu atashuka kwa ajili yako. Ngai ndwĩre ũcio ũngĩ ũguo. Si umwambie hivyo. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambao Mungu hutuma watu wake, kuna wakati ambao Mungu hutuma malaika, lakini kuna mahali panafika Mungu anajileta mwenyewe. Mungu atashuka apasue mahali kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo kilichokuwa kinakusumbua ninatangaza kuanzia saa hii. Amen. Mungu apasue tu mahali kwa ajili yako. Hebu fanya hivyo, sema Mungu pasua tu mahali nipate kile ninahitaji. Muonyeshe na mkono wako, mwambie Mungu pasua mahali. Praise the name of the Lord. Mungu atapasua mahali. Amen. Na Bible inasema si kunywa maji tu. Wakati alikunywa maji, jambo la kwanza moyo wake ukarudi. Jambo la pili aliburudika. Praise the name of the Lord. Simwambie mwenzako wakati wa kuburudika umefika. Mwambie utapata ya kunywa na ya kuburudika. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũgũkĩrĩrĩria. Mwathani arogocwo. Utakuwa na mpaka pesa za kufurahia. Amen. Utakuwa na za kuburudika. Kuna mtu ninanenea. Amen. Kama unapata tu za kufanya mambo na hakuna za kuburudika, kuanzia siku ya leo Mungu wa Samsoni ashuke, upate zako na za kuburudika. Haleluya. Hey, geukia mwenzako mwambie nitabarikiwa mpaka nikuite tuburudike. Praise the name of the Lord. Kuburudika ni kusema nini na lugha nyingine? Kusherehekea. Tuko pamoja? Kufurahia. Kwa hivyo Ngai egũkũhe na akuongerere nginya cia gũkenerera. Arĩa ndĩraria nao nĩ marũgame mauge nĩguo. Simama useme ndio hiyo. Sema hiyo ni yangu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Bwana asifiwe. Na hayo ndio mambo Mungu anaenda kufanya. Umeshika nini? Minyororo. Amen. Kuna watu wameshika ya minyororo. Kuna wale wameshika vita imebadilika. Amen. Na kuna wale wameshika Mungu atapasua. Nafikiri hao ndio wengi. Watu wa Mungu kupasua mahali apate kile hana mpaka aburudike. Oh, wale hawana pesa za kutosha waseme yes. Hey, hata mimi nataka Mungu apasue mahali. Amen. Ni kwanja ndĩrenda mabesa maingĩ. Mwathani arogocwo nipate kuburudika. Praise the name of the Lord. Alafu hilo lingine ni gani? Mungu atashuka kwa ajili yako ili apasue hapo. Unaona hapo Mungu anaenda kupasua, malaika hawezi. Amen. Hello. Hey, geukia mwenzako mwambie ile kiodo Mungu anaenda kufanya. Mwambie wanadamu hawawezi. Ndio maana anashuka mwenyewe. Hallelujah. Patie high five, mwambie pokea hiyo. Mwambie shika yako, nishike yangu, safari iendelee. Unaongea ukimpatia high five, mwambie shika yako, nishike yangu, safari iendelee. Alafu sasa muulize umeshika wapi? Ha? Maana hiyo message imekuwa kila mtu amepewa yake, wewe umeshika wapi? Wacha akuelezee na mimi nikuulize ameshika wapi, alafu tumalize. Anakuambiaje? Ameshika nini? Praise God. Mimi ninashukuru sana kwa sababu ya Mungu wa holiness. Mungu anatupenda, anatujua na anatujali. Kuanzia siku ya leo, naomba Mungu wa Samson atembee na wewe. Atembee na wewe. Atembee na wewe.
Sikia vile ananiambia. Alishuka ili Samson asihaibike, maana alikuwa the anointed. Mafuta aliyoweka juu ya Samson hangekubali Samson ahaibike. Na wewe mafuta yale Mungu ameweka juu yako hatakubali uhaibike. Praise the name of the Lord. Hatakubali uhaibike. Alafu kitu kingine, na nisiende sana, unajua hasira ndio ilifanya Samson achukue hiyo hatua ya kuchoma ngano ya wenyewe. Hasira. Maana alinyang'anywa kilichokuwa chake na alichokuwa napenda. Wakati mwingine hasira hutuongoza kufanya mambo, na tunapoyafanya, amen, kuna mambo na sisi yanatupata kwa sababu ya hasira. Oh my God. Salimia mwenzako, mwambie hata kama ni hivyo, mwambie umesamehewa na Mungu atakupigania. Si tumpe Bwana shangwe na vigeregere. Tumpe Bwana shangwe na vigeregere. Amen. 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 Si nimalize na hii. Bwana apewe sifa. Hata wale ulikuwa unafikiria eti mtakaa chini na wao muongee, imagine hakuna kuongea, umesamehewa tu hivyo. Hiyo imeenda tu hivyo. Na kile kitakushangaza, hata huyo atakwambia mwenyewe, sitaki tuongee sana, hiyo mambo tumalizie hapo naishe hivyo. Maana Samson lazima atatetewa na Bwana, maana ilikuwa ni haki yake kukasirika. Amen. Rĩu mũndũ agũkinyange na ndũkarakare. Yeah? Anyang'anywe mtu wake msupa. Bwana asifiwe. Lakini hiyo imeisha hivyo. Tumpe Bwana makofi mazuri. Nikuombee Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba vile ulishuka kwa ajili ya Samsoni na ukamtetea, ushuke kwa ajili ya kila mmoja wetu. Shuka kwa ajili yangu na madhabahu haya. Tutetee Baba na utupiganie. Kule tulifanya mambo na hasira, Baba tutetee. Tuliona kana kwamba tuna haki, lakini kuna watu walienda hasara. Wafilisti walienda hasara ya ngano yao. Bwana tunaomba ututetee, na vile walituamulia na isiende hivyo Bwana. Tunaomba utupiganie hiyo vita na utushindanie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Watu waseme, watu waseme, watu waseme, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Amen.